Ko ni ko nebo tuga. Wacha nifungue. Wacha iende kwanza, si ndio?
Hivi kama serikali ya kaunti kupitia kwa gavana wetu ambaye ametupatia hii kazi ya kufanya ya maji, tunataka kuona ya kwamba kila mmoja wa mkaaji wa Uasin Gishu County anaenda, kama akienda mbali ni mita 200 kutafuta maji. Hiyo ndio nini yetu. Lakini ikiwezekana, kama vile huyu kijana yangu amesema, maji ichotwe kwa nyumba. Vile Pauline amesema, hii ni phase 1 ambayo tumefanya, na leo asubuhi tumekuwa na mkutano na tukasema ile miradi ambayo tumeanza lazima tukamilishe. Tukamilishe kwa sababu hakuna haja tutengeneze tuache hapa, hatutakuwa tumewasaidia. Si mtakuwa tu mnakuja kuchota maji hapa, si mwendo ni ule ule. Kwa hivyo tukasema ya kwamba maji, miradi ambayo tumeanza kama county, lazima tupeleke maji karibu na watu. Vile amesema tanki itatengenezwa, halafu maji itasambazwa. Sasa kuingiza kwako itakuwa wewe, sababu hatuwezi kukuingizia mpaka kwa nyumba, lakini tutafikisha mahali ambapo utaweza sasa kuingiza kwa nyumba yako ama compound yako. Kwa hivyo vile amesema tutaenda in phases. Phase ya kwanza ni hiyo sasa tumefanya na ile hiyo community nini water point. Baada ya hapo sasa wataendelea sasa kutengeneza na kuweka hiyo tank na kupump hiyo maji ili sasa isambazwe kwa kila mmoja. Kwa kiwango hicho tunataka tupate maji, ng'ombe wetu wakunywe maji, mifugo wetu wakunywe maji mahali pao, na sisi tuwe na maji yetu ambayo tunatumia. Kwa hivyo tunajitolea kufanya hiyo kazi, kuona ya kwamba kila mmoja amepata maji. Unapopata maji karibu na kwako, wakati wa kiangazi, mama, tunahitaji mboga, si ndio? Tunapanda managu, tunapanda cabbage, tunapanda sukuma, tunapanda hii ingine inaitwa nini? Kunde. Kwa hivyo kila wakati tuko na mboga nyumbani, hatuwezi kosa mboga wakati wa kiangazi na wakati wa mvua, kwa sababu wakati wa kiangazi tunanyunyizia hiyo maji kwa mboga zetu. Vijana, vile Pauline amesema, ikiwa kuna maji na mzee ana shamba, kijana ataweza ambia baba, "Nikatie hata quarter, mimi nipande vitu vyangu ambavyo nitafanya nini? Nitauza." Kwa hivyo mambo ya kukaa tu hivi bila ya chochote, unajua mtu akikaa vile bila ya kazi yoyote, ndio anaanza kufikiria, naweza enda center. Akienda kukutana na wengine, vijana wengine, ndio hao wanaanza kuingia kwa mambo ya pombe, wanaanza kuingia kwa mambo ya gambling. Kwa hivyo hata zile senti mama ama baba ako nazo wanaweza hata kuiba ili waweze kufanya hiyo gambling. Lakini kama wana kazi kama hiyo ya kunyunyiza nini maji, alafu wapate mapato yao, watakuwa busy, si ndio? Na watapata mapato yao. Hata sisi akina mama, hizo mboga tunakuza, hatuwezi malizia kwa tumbo, tunaweza kuuza. Unaenda unauza, unanunua kile ambacho haukuzi kwa shamba. Idara yangu inafanya kazi sana na vijana, akina mama na watu wale ambao wana ulemavu. Tunafanya kazi namna gani na akina mama? Tunataka akina mama waregister. Najua kuna ile tulikuwa tunaregister kama women group, lakini siku hizi tunaregister kama enterprise companies. Mkiregister, mnaenda tu pale Huduma Center, mnaregister. Mkisharegister, mnatuletea nini? Mnatuletea hiyo registration, whatever. Halafu mnaingia kwa nini yetu, kwa system yetu. Kwa hivyo wakati tunataka, kwa sababu kila mwaka huwa tunanunua miche ya kupanda.
Na hiyo miche tunanunua ya kupanda ni kama mahali kama hapa kwenyu sasa. Tunaweza badala ya kwenda kununua kwingine tuwaletee, tunanunua hii yenu na tunapanda hapa.